Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni Daily Dose ya SamMisago TV. Mimi naitwa Philbert na tuko powered muda huu na DSTV pamoja na MBet. Trending stories sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kumuhusu Mbosso na zinasambaa story nyingi kuhusiana na kuvunjika kwa uhusiano wake wa yeye na baby mama wake anafahamika kama Rukia Ruki. So Rukia Ruki ni mwanamke ambaye amemzalia Mbosso mtoto mmoja, na kama ambavyo unafahamu Mbosso hana mtoto mmoja tu, ana watoto wengine na wana mama tofauti pia. Na sasa hivi kuna sambaa hizo story nyingi mara baada pia kusambaa kwa screenshot ya picha kutoka kwenye WhatsApp status ya Mbosso ikimhusisha Mbosso kummiss Martha ambaye sasa hivi ni marehemu, rest in peace. So Mbosso alipost hiyo picha kwenye status yake, lakini picha hiyo ilitoka kwenye ukurasa wa status wa Mbosso kama ambavyo unajua wambea wa Instagram, na kuweza kufika Instagram. Na Mbosso yeye aliandika "When I see you again", akiwa anajiuliza kwamba atamuona lini tena, when I see you again, na alipost picha ya Martha. So baada ya hapo zikaanza kusambaa hizi stories za Mbosso na Rukia Ruki kuachana. Si hivyo tu, bosi pia wa Maromboso alifanya watu wengi kuona kwamba issue hii hapa itakuwa imepigwa tiki, na ni kweli, kwani Diamond Platnumz kupitia ukurasa wa Mbosso alicomment moja kati ya comment ambazo zimetafsiriwa pia tofauti. Mbosso alipost picha yake pia akiwa anaonekana ni mtu wa mawazo sana, amepoa, amechill, na Diamond Platnumz kuja kuacha comment pale, usijali utapata tu demu mdogo wangu, maisha yanataka subira. Alikuwa anamwambia Mbosso kwamba asijali atapata mwanamke mwingine, na hii ilipelekea moja kwa moja watu kuzidi kuamini kwamba ni kweli Mbosso na Rukia hawako pamoja. Lakini Mbosso alimjibu bosi wake na kuandika, kuna muda unakuwaga kama mlevi mambo yako, unajua zile. So alionekana kama kumind fulani hivi, lakini haijatafsiriwa pia hivyo, ilionekana hivyo kutokana na mashabiki ambao walishuka pia kwenye uwanja wa comment wa Mbosso na kuandika pia. Lakini DJ wa Diamond Platnumz Romy Jons naye pia hakuwa nyuma kupigilia msumari kwenye issue hii hapa, na yeye aliandika yataisha mdogo wangu, ambapo Mbosso alikuja akajibu kwa kweli. So alikuwa amekubaliana na Romy Jons, na hiyo ndo story ambayo sasa hivi inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mbosso kuachana na watu kibao, pia kuconnect dots baada ya hizi conversation ambazo zimekuwa zikiendelea kwa hawa washikaji kutokea WCB Wasafi. Bado Mbosso wala Rukia Ruki hawajathibitisha chochote kuhusiana na wao kutengana, lakini nitaendelea kuifuatilia mkasa huu wote na kuweza kukuletea pia more details kuhusiana na je, ni kweli wameachana, ni kweli hawako pamoja, na Mbosso amemiss Martha kwa kiasi gani pia mpaka kupelekea yeye kuweza kupost vile na issue zingine nyingi kutokea kwenye familia hii hapa ya Khan. Sawa, ilikuwa wa kwanza kupata habari zetu, pia tufuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata pia habari zetu. Tuko powered na MBet pamoja na DSTV.